Naam, ni wiki nyingine tena tukiwa ndani ya kipindi cha Wednesday Night Live, na kama kawaida tukiruka kutoka maeneo ya Science Kijitonyama, Just Fit, maduka ya michezo ambayo yanapatikana maeneo haya, lakini pia katika shopping mall ya Mlimani City. Nini ambacho kinatuita hapa ni kwamba tumehesabu siku, hatimaye tumefika katika ule muda. Tunasema tunahesabu siku ya leo, lakini ni weekend yenye bata pale mkoani Morogoro ambapo tutaweza kushuhudia mambo mbalimbali kuelekea katika pambano la ubingwa UBO ambapo Cosmas Cheka atakuwa anaoneshana kazi na bondia kutoka Malawi ambaye anaishi nchini Afrika ya Kusini. Anafikiri katika pambano la kugombea mkanda wa UBO. Studio leo hii nipo na Mada Maugo Ndusu Kurukuchu, mbunge mtarajiwa wa Rorya ambaye amestaafu vile vile, lakini pembeni yake ninaye mbavu nene Ibrahim Maokola, ambao wote watakuwa katika mapambano ya utangulizi. Wanachosema tu ni kwamba wanaingia Morogoro kuonyesha ngumi zinaenda vipi na kwamba hamkuwaona muda mrefu baada ya Azam TV kwenda live, sasa mtawatambua. Karibuni sana Mada Maugo, Ndusu Kurukuchu, mzee wa Papa Nyangumi, mzee wa kufanya mazoezi na chui.
Asante sana. Yeah. Mambo vipi? Yeah. Hatari hiyo. Hatari.
Hivi bado yupo ile chui?
Ah, mpaka kesho. Namuita chui mzee sasa hivi. Ni shida.
Kazeeka.
Hajazeeka lakini chui mzee ndio anafanya kazi sasa hivi.
Mambo yake hatari.
Ni balaa.
Maokola, baada ya muda mrefu.
Yes. Ya bwana, Mungu anasaidia ndugu yangu. Yeah.
Mule mule kabisa.
Ah, kama kawaida. Yeah.
Wanakukimbia wanakukimbia, lakini leo uko live unawaita.
Yaani wanakimbia kimbia sasa mimi nitaongea siku ya kushia, nikishashinda pale Morogoro, nishampiga mtu afu ndo natangaza kitu.
Bandika bandua.
Alibandika bandua ile.
Mako wameongea sana, wanakwepa kwepa.
Watu wadogo wanakimbia sana, wanakimbia hadi wanataka ushikaji na mimi yani. Wanataka urafiki yani.
Mada Maugo, nikianzia kwako, umekuwa ni bondia ambaye umeweza kuwepo katika kizazi cha mwisho cha Snakeman Matumla, ukaenda katika upinzani na Cheka na pamoja na Kalama Nyilawila, Thomas Mashali akaja akaingia, lakini bado upo tu.
Yeah.
Unajua watu wa Musoma bado wapo tu. Yaani Makongoro Nyerere aliwahi kusema upo.
Yeah.
Upo tu, lakini bado unaonekana uko fit na umesema kwamba unarudi katika ngumi ili kuwafundisha adabu vijana ambao wanasema kwamba tayari ushakuwa nyani mzee uliyepigwa mikuki mingi.
Kuna kitu ambacho nataka nikwambie. Kwanza sijawahi kustaafu. Sijawahi kutangaza kwamba na staafu ngumi. Kwa sababu umri wangu bado unaruhusu, na mabondia ambao nacheza nao, mimi sitaki niletee na bondia wa kutengeneza rekodi. Kuna mabondia ambao nimewakuta kwenye ngumi ambao wana miaka 50 na 40 na bado wanacheza. Kwa maana hiyo nataka niwaambie Watanzania kwa ujumla kwamba bado niko vizuri. Wale wanaosema kwamba labda umri umeenda ndio nawataka yani. Na nimeanza kwa sababu mara nyingi sana hapa katikati unakuta labda promoter anaandaa game kwa sababu ana boxer wake, anakushtua bado wiki mbili tatu kwamba bwana kuna game uko tayari kucheza na kutangazia labda milioni 4 milioni 5 na una njaa, itabidi uende ukacheze, pengine utakushindwa, utashindwa kwa sababu hujafanya mazoezi muda mrefu. Sasa safari hii, ndugu mtangazaji Patrick, nimeamua, amini usiamini, ninachotaka kwenda kufanya Morogoro haijawahi kutokea, ama zake ama zangu. Kwanza nashukuru kwa kabisa kwamba nina kocha wangu ambaye ni mke wangu Janet Maugo, ameamua kwamba safari hii mume wangu nataka ukaue. Amini usiamini, mke wangu amesema kwamba sasa hivi sitaki urudi kwamba labda kuna ngumi umetoa draw au nini, nataka ukienda Morogoro nenda ukaue. Na huyu boxer nasikia anapiga kelele sana kwenye vyombo vya habari. Unajua hapa katikati nimeacha kuongea kwa sababu nilikuwa sifanyi mazoezi. Sasa leo nimeamua kwamba niongee. Nilimpiga mara ya kwanza, nilienda kwa Morogoro nadhani ni mwaka jana au mwaka juzi, nikampiga nani tu kiduku, wakadisqualify kwamba nilipiga underbelt, yani chini ya kitovu. Lakini siku zote anasema kwamba nataka nicheze na Dura, lakini hajawahi kutamka Mada Maugo kwa kipigo nilichofanya. Sasa naenda kumpiga jirani kwao Morogoro, na yeye awepo, alafu baadaye nitatangaza kwamba sitatangaza kwa sababu mara nyingi ninapofanya vitu wanasema wao ndio wanasema kwamba nataka nicheze na mtu fulani. Nataka niwaambie watu wa Morogoro na watu walionituma kutoka kanda ya Ziwa, hasa wilaya ya Rorya. Nataka niwaambie kwamba huyu jirani kipigo ambacho naenda kumpiga wataamini kwamba Maugo ni mtu hatari sana. Nina uhakika kwamba bahati nzuri hata mkuu wa wilaya tumeletewa Mjaluo kutoka Rorya. Amini usiamini, nataka kumwambia Odunga na nawahakikishia wana Rorya kwa ujumla, naenda kuua Morogoro.
Huku kutamu leo hii. Leo niko na wauaji watupu humu ndani. Maokola, nimesikia maneno ya Maugo hapa akizungumzia kile ambacho na wewe umekuwa akizungumzia kwamba kuna nyakati watu wanakukimbia, kuna nyakati unapewa mitego tu, yani kwa sababu Labda mambo ya maisha yameenda ndivyo sivyo, unapewa bondia wakati hujajiandaa.
Yes.
Lakini safari hii umepewa bondia na muda ambao umejiandaa. Nini ambacho tunakitaraji sisi ambao tutakuwa live Azam TV kuona pambano lako?
Kwanza mimi nashukuru Mwenyezi Mungu, mechi nimepewa muda mrefu. Yaani kuhusu swala la kujiandaa, hiyo mimi kwangu nitakuwa naliweka pembeni. Muda mrefu nimepewa muda wa mazoezi. Pili namshukuru kocha wangu ananisimamia vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kifupi tu tusubiri siku ifike tuoneshane uwezo. Na sitaki zile ngumi kwamba sijui mtu nampiga jab right na kumpatia. Nyinyi wote mnajua uchezaji wangu mimi. Mimi nakupiga jab, nakupiga right, na kukimbia na kutembeza. Unaona? Tatu, kwamba watu hiyo tarehe 13 waje kwa wingi waone nini ninachokifanya, kwa sababu muda mrefu mimi nimecheza bongo sijacheza. Nacheza sana mechi za nje kutokana na uwezo wangu. Mechi za bongo na kwa mabondia wengi wanikimbia kimbia sana uzito wangu. Kwa hiyo safari hii nimepata game nacheza nyumbani na ninapochezea Morogoro mkoani. Kwa hiyo nataka watu wote wa Dar es Salaam watoke kwa wingi waje kuniangalia nini kwa nini ninachokifanya kule Morogoro. Alafu sasa nikishampiga yule kutokana na sababu sisi ndio uzito wetu ndio ule ule. Akina Dula, akina Twaa, akina Madamaugo, nitatangaza vita, ila leo sijitangazi.
Mbona mchungulia mada hivi? Patamu sana hapa. Kama mchungulia hivi mada hivi.
Mara nyingi unajua amenichungulia kwa sababu kwanza ananiogopa. Lakini zaidi ya mara mbili kila akina nini nataka Madam Maugo.
Amekutafuta sana.
Sitaki nianze naye leo kwa sababu kuna glove hapa. Lakini ngoja sinaenda, anaenda kucheza Morogoro. Naomba tangaze vile vile kama alivyotangaza PTA, wao mimi namtaka Madam Maugo. Wananiomba hivi hivi lakini nawapiga vile vile. Yaani kila wakiniomba nawapiga. Kwa maana hiyo nataka kumwambia mdogo wangu kwanza nipe mkono.
Hizi hapa.
Mbavu zako ninazo. Naomba uombe, tafuta promoter atoe hela. Haki ya Mungu, pigo ambacho nitakupiga mdogo wangu.
Au ndo nakupiga mimi.
Utakuwa.
Dai bwana umetisha mzee.
Mzee anakupandishia CD ama?
Mzee umetisha. Umetisha.
Bwana anaanza kujiamini. Lakini utamu uliopo kwanza, hebu tuangalie mapambano yenu ambayo ameenda kupambana Morogoro.
Yeah.
Mpinzani wako. Nini ambacho unakifahamu kuhusu yeye na unadhani kwa nini amekuchagua Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rorya?
Unajua kwanza unapotamka jina la Mada, Watanzania wote, kwanza neno Mada, unaelewa neno Mada. Mimi nilishangaa boxer kila siku kila alikuwa akipanda ulingoni, nataka nicheze na Maugo, bahati nzuri akamtafuta promoter Kaika akasema kwamba mimi nataka nicheze na Maugo. Nikatangaza dau langu, Kaika akakubali, promoter akakubali kunipa dau ambalo nilikuwa nataka. Sasa mimi sitaki nijue historia yake. Historia inaandikwa hapo hapo mezani. Kwa sababu nimemwona amecheza na Kanda Kabongo, Kanda Kabongo amecheza naye, mimi Kanda Kabongo nimempiga mara tatu. Yeye kapigwa na Kanda Kabongo. Sasa kama aliyempiga niliyempiga mara tatu, yeye kampiga. Sasa wewe unategemea nini?
So na sababu umechoka?
Sasa kuchoka kwangu ndio siku hiyo atajua kwamba nimechoka au sijachoka. Lakini endapo atafika raundi ya 4, endapo atadhubutu kufika raundi ya 4, meno ana, mbavu ana, hata shingo pengine siku hiyo hata hawezi kumkumbatia mke wake. Amini usiamini. Mimi naomba siku hiyo hata mke wake aje na barafu au kama ana dawa zile za kienyeji zile za kukanda kanda zile aje nazo, kwa sababu kipigo ambacho atakipata. Sio cheki bodi yangu. Unaweza ukajua kwamba nina miaka 18, lakini wewe subiri tu, kwa sababu mdomo wake ndio umemponza.
Kuna mtu alisema ataacha hela zake akipigwa na kuziacha hizo.
Nani anakuambia? Nani anakuambia kwamba kwanza umepigwa uache hela? Ilivyokuwa tamu angepanda ulingoni. Mimi nilishangaa sana, unajua mimi sipendi kumung'unya. Mimi nilishangaa Dula mwenyewe ana matatizo. Alafu wewe unasema kwamba kweli alisema Twaha Kiduku akimpiga atachukua hela zake zilizobaki, akifika raundi ya tatu atachukua hela zilizobaki.
Akifika raundi ya tatu.
Wewe unachezea hela nini? Kwa sababu hapa tunahangaika. Nani ndugu mtangazaji, usione hizi glove. Hii wewe unaona ni sponge, hii ni sasa na jiwe. Yaani bora mtu akupige jiwe kuliko kukupiga na hivi. Inachana. Ulikuwa unacheki nani? Sisi watu wa kanda ziwa tunaita damu kichuri.
Watu wanapochanika chanika usoni.
Ile ni sasa na kichuri ile ilivyokuwa inamwagika. Kwa maana hiyo mimi sitaki kuongea sana. Wamesema kwamba Maugo, unajua hata mimi mara nyingi hapa katikati sikucheza Tanzania hapa kwa sababu kipato. Mapromota wengi, mtu anakuambia Maugo njoo ucheze, kuna milioni 1, milioni 2, milioni 3, ni hela ndogo. Lakini unakuta nje mara nyingi tunaenda Ulaya, ukienda kidogo ukipata hata dola 6,000, dola 10,000, ukija hata ukikaa mwaka mzima Una uwezo kusomesha watoto wako, una uwezo wa kula, una uwezo wa kufanya maendeleo. Lakini bahati nzuri sasa hivi Azam mmehamasisha michezo, watu wanapenda ngumi. Juzi wakati ule game iliyofanyika nani Uwanja wa Taifa, nimepigiwa simu mpaka na mamangu saa 7 usiku wanaangalia ngumi akiwa Rhodes. Zamani TV zote walikuwa waonyeshi, lakini hata nchi za Ulaya ambao tunaenda unakuta TV zote wanaonyesha michezo na wao ndio unakuta wadhamini wakubwa. Kwa maana hiyo mimi nashukuru sana Azam TV, na ningeomba hata TV zingine waige jinsi Azam wanavyofanya. Mimi binafsi katika sasa hivi kila sehemu unapokaa nina uhakika watu muda wote wanaangalia mpira nani Azam TV upande wa michezo. Watu wamehamasika kuangalia ngumi. Nchi za nje tunaenda unakuta wadhamini wanajitokeza, unakuta promoter ana kazi. Yaani promoter anaandaa game lakini anajua kwamba Azam sijui kuna nani, labda kuna watu mbalimbali, makampuni mbalimbali ndio wanadhamini. Unakuta boxer unacheza. Kwa mfano kama mimi leo hii nikienda kucheza Ulaya, hata nikikaa miezi mitatu sijacheza, hata miezi minne, nina uhakika watoto wangu watakula, watasoma, mimi mwenyewe nitakula, nitakuwa nafanya starehe kwa sababu nina hela. Lakini game zetu za Tanzania ukicheza hela nyingi sana, milioni 8, milioni 7, milioni 5 ndio inavyoenda. Mimi ningeomba wadhamini wajitokeze kwa wingi, waweze kushirikiana na kama Azam wajitokeze ili sisi mabondia tuweze kupata chochote. Unajua hii ndio kazi yetu, na kazi unafanya ili upate hela. Nikiamua kuuza game, nimeuza kwa sababu labda maandalizi yangu ni mabovu. Nitoe tu mfano, mimi nimeenda China. Nimeenda China mwaka juzi. Nilikuwa nacheza ubingwa wa dunia, lakini nilikuwa sina maandalizi. Nimefanya maandalizi miezi miwili. Miezi miwili, nani mwezi mmoja na nusu. Yule boxer ambaye nilikuwa naenda kucheza naye kafanya mazoezi zaidi ya miezi minne mitano. Hapo nilipo nilikuwa nafanya mazoezi, siwezi nikaenda kukimbia asubuhi, sijui watoto wangu watakula nini. Siwezi nikafanya mazoezi jioni, sijui watoto wangu watakula nini. Nimeenda China. Nimeenda pale nilikuwa nacheza dola 8,000. Baadaye jamaa kaniita pembeni wakasema kwamba bwana boxer, sisi tunakupa chochote. Nikamwambia kama mnanipa 5,000, round ya tatu mimi naacha.
Kabla hujaumia.
Sijau niumie nini? Alafu mimi kwa mfano la 5,000 unanipa dola 5,000 sawa na milioni 11 tuseme. Hiyo nje ya mkataba. Ile 8,000 ina maana milioni 16. Ina maana narudi hapa na milioni 20 na kitu. Sasa leo hii unaniambia kwamba niende kwa sababu brother huko tunakutana na vyuma. Ulaya usione kwamba kuna vyuma vyuma. Kwa maana mimi nikienda hata nikipigwa raundi ya kwanza, sitaki kabisa mtu aniingilie kwamba aniambie kwamba Maugo kwa nini umeacha. Kwa sababu umenisaidia nini?
Makolo, unamsikia Maugo? Na wewe pia unafanya hivyo?
Namsikia. Nafanya, kwa nini sifanye? Nafanya.
Wewe kweli.
Sasa maandalizi yenyewe yamekuwa maandalizi madogo.
Watu wa ngumi mna kilio sana katika hii. Ni kwa nini?
Kwa sababu ya maandalizi. Kwa sababu gani ujue? Juzi mimi naenda kucheza Ghana. Kabla sijaenda kucheza Moscow. Kuna viongozi wetu hawa wajanja wajanja. Wakamwambia bwana Maokola, ukishinda hiyo kwanza asilimia usilete katika kamishna na mimi nitakupa hela dola 300. Unaelewa? Ananiambia vile Jumatatu, Ijumaa mimi nataka niondoke. Nikamuuliza sasa bro, hela ya maandalizi ungeniambia mwanzo kabisa, ungenisaidia hata hela ya maandalizi. Mimi ndo nishakwambia hivyo. Sasa kuna nini hapo?
Si tunagawana?
Mimi nimeenda zangu Ghana, nimecheza game, nimechukua mpunga wangu, nilipofika mimi nimewalipa pasenti yangu, sikutaka sijui mambo hayo mengi.
Ukamalizia.
Nikamaliza. Nikapela mambo yasiwe mengi.
Sasa Makolo amezungumzia pia, nirudi kwenye ngumi hapa. Mapambano yako mengi yamekuwa ya nje ya Tanzania. Unadhani umekuwa unapata upinzani wa kutosha nje, na kwa nini umekuwa upate mapambano mengi hapa nyumbani?
Ujue wazungu wenzetu wana akili moja tofauti na sio wabongo. Wazungu wanaangalia rekodi yako, umecheza na nani, umemaliza raundi ngapi katika pambano lako. Sasa wakishaona katika ligi yako mzuri, utakuta wanakuchukua wewe unaenda kucheza nje. Lakini hapa nyumbani ujinga wao wana kitu hiki kitu kimoja. Wakishajua bondia mkali, unakaa muda mwingi uchezi mechi. Yaani bondia ukishakuwa mzuri tu, unakaa muda mwingi uchezi mechi. Kwa jina lako pale linaanza nyumbani linapotea, lakini nje watu wanataka kila siku ukacheze.
Kachochea. Na swala hili ambalo Linagusiwa kuhusiana na promoters. Promoters nao wanahusika kutokukupa mapambano au kuna kitu kingine ambacho labda inabidi kifanyiwe kazi, kwa sababu tupo katika kuboresha ngumi, tunaelekea huko. Azam TV imeingia katika ngumi. Sasa nini ambacho kinamnyima bondia mwenye rekodi kama zako kupatiwa mapambano hapa nyumbani?
Kitu kinachoharibu majimu sasa hivi yako mengi. Utakuta jimu kuna mabondia 50. Yaani katika jimu ile wanatengeneza figisu, bondia mmoja anataka kumuinua, basi anachezeshwa na bondia mwingine na bondia mwingine, lakini wa jimu kwa jimu. Yaani ili mradi yeye awe na rekodi akacheze nje. Kwa hiyo wewe katika uzito wao utakuta muda mwingi uchezi mechi.
Na kuna kitu kingine nataka niongezee hapo kwenye kipato. Yaani kuna bondia ambao yuko tayari acheze hata 200,000 ili mradi tu acheze apate nini rekodi ile akacheze nje. Lakini unaweza ukakuta wagumu kama sisi, kwa sababu huwezi ukaniambia kwamba Maugo njoo ukachezee 200,000 au 500,000 au milioni. Hapo nitakataa. Sasa unakuta wakisha kujua mapromota na wakisha kujua kwamba huyu anataka hela nyingi, siku zote we game zote zinapita tu, wewe upewi. Ndio wanachofanya mapromota. Promota wa Tanzania 80% au 90% wanaangalia boxer ambayo yuko tayari kuchezea 200,000, 300,000. Hata juzi unajua kuna vitu vingine ambao tuna ushahidi. Kuna mabondia wakali wamecheza uwanja wa Taifa pale au pale Mlimani City.
30,000 mimi nimeona bondia 30,000.
Kuna wengine 30,000, 50,000, lakini unaweza ukakuta umecheza, yani mandhari tu ya kucheza, mtu ukitoka pale anajua kwamba huyu hawezi akakosa milioni 2, milioni 3. Lakini mtu anatoka pale amini usiamini, anapanda daladala kutoka hapo mpaka Chanika au mpaka Kiburugwa. Hana hela. Kwa maana hiyo mabondia ambao wanajitambua kama sisi, mimi nitakwambia kwamba na mimi sawa, niko tayari kucheza na Maukola, ila nataka unipe milioni 5. Ah, mbona Maukola nani amekubali kwenda kucheza naye kwa shilingi 200,000? Sasa unamwambia kwamba nenda. Ndio maana unaweza kukuta unakaa mwaka hata miaka miwili uchezi, lakini nje tunaenda kucheza. Kwa sababu kuna mabondia ambao wewe unaona wazuri. Lakini rekodi zetu, mimi nilicheza Urusi mara 6. Na mimi ndio bondia wa kwanza Tanzania hapa ambao nilichukua ubingwa wa Afrika Mashariki na Kati, nadhani unakumbuka Nairobi, sekunde, yani round ya kwanza sekunde 27. Huyo Joji Owano alimpiga Matumla, huyo Joji Owano alimpiga Marehemu Chiwa, lakini mimi nilimpiga ndani ya round ya kwanza sekunde ya 27, ambapo hakuna Mtanzania, lakini hata hakuna. Ningeomba, mimi nimetoka mkoa wa Mara, kanda ya Ziwa, na naweza nikasema kwamba mimi ndio bondia ambao nimefanya vizuri kuliko mabondia wote kwenye professional boxing. Leo hii mimi naishi kwa kutegemea ngumi. Kuna watu wanaoishi kwa kutegemea mpira wa mguu, lakini wasipowekeza kwenye michezo watawekeza kwenye nini? Leo hii tunaongelea katika wachezaji duniani mwenye hela kuliko wote Mayweather, ambao ni bondia. Sasa yeye hiyo hela amepataje kama asingekuwa na watu wa kumboost?
Ushakaa na wakongwe wakina Willy Sangura kutoka kule Makoi Sangura na kuweza kutafakari kwa nini Mara ambapo mnahesabika nyinyi mnapenda sana kupigana pigana, kwa nini hamna, yani hamjawekeza katika ngumi?
Wao wenyewe? Amini usiamini, ndugu zangu, ndugu mtangazaji, nimewahi kuandaa hata pambano pale Mwanza. Nikacheza mimi na boxer kutoka Kenya, Joseph Marwa alicheza, Rashid Matumla kama miaka 3 iliyopita. Hakuna support ambayo nilipata katika kanda ya Ziwa. Kanda ya Ziwa wewe ukitaka kuwakamata, andaa waangalie yale wale mabinti wale kama vimendemende wale vinaitwaje vile? Mamisimisi wale. Yaani hapo hela zote watatoa, lakini ukimwambia mambo ya michezo hawataki. Sasa hivi mkuu wa mkoa ameingia pale kidogo. Sasa hivi tuna timu yetu, timu ya Mara ile. Amesaidia sana. Ukiangalia kwamba tuna madini, tuna kila kitu, tuna ziwa, kuna kila, lakini leo hii naweza nikaenda kwa mkuu wa wilaya, bwana nataka uniandalie pambano hapa. Sasa hivi kama ubingwa huu kuna uzito wangu iko vacant. Lakini unaweza kuambia mkuu wa mkoa haelewi, mkuu wa wilaya haelewi, oh anakuambia tafuta mtu, mimi nitakuwa. Hakuna support ila kwa kupitia Azam TV. Nataka niwaambie nyinyi wakuu wa mikoa, wabunge, wakuu wa wilaya, msijibweteke sana kwamba kuchaguliwa na wananchi. Na waombeni kanda ya Ziwa, mkoa wa Mara, hasa wilaya ya Rorya, tunaomba mtupe support. Sio kwamba tukifika tu majumbani mnatuletea kuku, oh Maugo ndio anafanya vizuri, alafu hamnipi support. Mnajua nimefikaje hapa? Nataka niwaambie
Makampuni vipi? Umeangalia makampuni? Maanake anasema ili kuandaa kitu lazima uwe na watu wanaojua kuandika, watu ambao wewe unaweza kuwa na connection lakini kuandika hujui.
yeah.
Mimi naweza nikanajua kuandika lakini connection unazo wewe.
Yeah.
Sasa mnajipanga vipi? Maanake hili swali nitakuuliza pia na Maukola, kwa mnajipanga vipi? Mayweather ana kampuni yeye mwenyewe, anaandaa mapambano yeye mwenyewe.
Yeah.
Mnafikiria vipi? Wewe tena karibia unatandika gloves zako pembeni.
Mimi upande wangu bahati nzuri nilikuwa na watu ambao wananisaidia.
Unajua kuna wengine wa kuandika proposal, yani katika kuna nini, wanajitahidi, lakini ndani ya Dar es Salaam hapa napata support, lakini ndani ya mkoa wa Dar es Salaam sipati support. Utafikiri mimi ndio ni mzaliwa wa Dar es Salaam, kumbe huku tu nimekuja kutafuta. Juzi ni bahati nzuri, kuna ndugu yangu anaitwa Brighton yuko Airtel, amekubali akasema kwamba Maugo, niko tayari kukusaidia. Sisi kama Airtel tuko tayari kukusaidia, lakini hiyo pambano lazima tuifanye mkoa Mara ili uweze kuhamasisha ngumi katika mkoa wako. Kwa maana hiyo naweza nikasupport, ingawa bado haijafikia, lakini najua tuko katika wakati mzuri. Hawezi hatafanya peke yake bila kushirikisha mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na hata wabunge. Ndio maana hata upande wangu mkoa Mara kuna kijana mwenzangu juzi nimeongea naye Wenje, akaniambia Maugo, mimi niko tayari kukupa support endapo mambo fulani yatakuwa mazuri. Kwa maana hiyo nataka niwaambie tu kanda ziwa, naombeni mnipe support. Patrick Nyembelwa, unanifahamu siku nyingi, sijawahi kupata support kutoka kwa kiongozi yote wa serikali toka mimi nazaliwa mpaka sasa hivi.
Makola, ushawahi kupata support?
Juhudi zote mimi mwenyewe.
Mimi sijui kupata support. Sijui kupata support kabisa.
Ulipokuwa unaanza hizi ngumi ulikuwa unategemea kupata support?
Support zile ndio hizi mapromota kina kake, wewe mwanangu, nataka ucheze game hapa.
Si mchezo wa kibabe? Si inabidi uende kibabe.
Hizo ndio support zangu, lakini support ile nje nje kwamba sijui tagi ubavu, hizo hamna kabisa.
Kabisa.
Hamna kabisa.
Na unaona nini sasa? Unaiona wapi ngumi sasa hivi baada ya Azam TV kuingia?
Ngumi mimi naona mzuri kwa sababu mwenyewe ujue hamna kitu kizuri kwa unajielewa na kujitunza katika mchezo wote, kwamba hekima yangu, busara yangu ndio inasababisha mimi hadi leo niwe hapa. Kwamba yule promoter hata kama ukienda naye vizuri, kesho lazima atakutafuta tu. Kwa hiyo ndio mimi kigezo support yangu.
Bwana, hapa patamu hapa. Hapa nina Mada Maugo, hapa ninao Maokola. Na hapa kwa kuna ligi hapa nilikuwa naweka gloves hapa za rangi tofauti tofauti, ikawa issue hapa ndani ya studio. Lakini wewe endelea kukaa na sisi ili uweze kufahamu sasa kile kinachozuka. Maana tunahesabu Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili. Ujue kuna kupima uzito soko mjinga, ujue vile vile kuna kuonyeshana ubabe pale katika soko lile, katika stendi ya pale Msamvu upande wa pili kama unaenda Dodoma. Lakini hayo yote utapata kupitia Azam TV. Stay tuned, tutarejea baada ya muda mfupi. Ni vitasa juu ya vitasa. Naam, tumerejea baada ya matangazo. Ni mimi Patrick Nyembera nikiwa na Ibrahim Maokola pamoja naye Mada Maugo tukizungumzia kile ambacho kitaelekea katika mkoa wa Morogoro. Nafahamu kwamba kupima uzito, ukizima TV kesho ukiamka utaweza kuona watu wanaenda kwenye face off pale maeneo ya Msamvu, lakini baada ya hapo watu wataenda kupima uzito. Hii ni weekend ya bata, na nafahamu kwamba weekend hii pia inaenda sambamba na ligi kuu ya soka Tanzania Bara, Vodacom Premier League, ambapo timu ya Simba itakuwa inakaribishwa na Mtibwa Sugar katika mchezo wa uwanja wa Jamhuri mkoani Morogoro. Kwa hiyo baada tu ya mpira, kesho yake ngumi inaendelea. Naam, Mada pamoja na Maokola, karibuni tena.
Asante.
Hamna shida.
Sasa Maokola, tumezungumza hapa mambo mengi sana, changamoto, na anasema kwamba siku zote bila kupeana changamoto mambo mengine yanakuwa yahendi, lakini mmeweza kuzungumza ile push ambayo mnaiomba kwa serikali upande wa ngumi, Maugo akifunguka na wewe pia ukizungumza maneno mawili matatu. Sasa hebu tuangalie mchezo wenyewe. Tunatarajia kupima uzito na tunatarajia pia kwenda kwenye face off. Nini ambacho wakazi wa Morogoro wanatakiwa wakifanye? Nini ambacho mnataraji hususan wewe kwenye gym yako, kwenye support yao kwenda wakati mnapima uzito, mnafanya face off live kabisa kupitia Azam TV?
Kwanza mimi naomba siku ya kupima uzito sio ile kama ni Kiswahili zaidi yani. Kwamba mikelele kelele nini migoma migoma ajabu ajabu vitu kama vile eneo hata Ulaya unajua hamna vitu kama hivyo. Unaona? Kwa mimi naomba siku ya kupima iwe sehemu tulivu. Yaani bondia anaenda kupima pale, yupo nani mwenyekiti, anatazama uzito, vigoma vipigwe nje huko. Yaani papa sio na purukushani yoyote, na vile vurugu vurugu zile zisitokee siku kama hiyo.
Na vurugu vurugu
Kwa mimi kwa pale nilikuwa naomba kampani yangu yote ya Biko Maanisha ni pale Mbagala. Kwa hadi sasa hivi sina gari mbili pale. Naweza kunisupport, tuna magari mbili.
zinapiga hivi kurudi hivi.
Zinakwenda na kurudi. Kwa hiyo nilikuwa naomba siku ya kupima uzito wote wawepo pale, wasije siku ya mechi. Yaani mimi naomba waje siku ya kupima uzito. Waone nini nitachokifanya pale.
Mada umezoea sana hivyo vitu. Unategemea nini kwenye kupima uzito ili tuelewe kwamba kweli hizi ngumi zipo?
Ukae ukijua kwamba kwanza mimi mambo ya singeli hayo sina. Sisi watu wa kanda ziwa ukileta hiyo singeli singeli kwanza wanaweza kukupiga, wao wanapenda bendi.
Mimi binafsi kwa ujumla kwamba mimi kelele sitaki. Ndio maana siku zote mimi mashabiki wangu ni watu wa kukaa na kuangalia Maugo anafanya nini. Zile midundiko vile ambao unaviona vile vinafanyika nani Tandale vile. Sitaki kabisa hata kusikia.
Unawatania watu hapo na wakija watakupiga kweli kweli.
Waje tu.
Kwa sababu starehe yao hiyo.
Hiyo ni starehe. Ndio maana nakwambia mimi natoka kanda ya Ziwa. Mimi ni Mjaluo. Nataka niwaambie tu kwamba mashabiki wangu kutoka Chanika na Gongo la Mboto na Dar es Salaam kwa ujumla. Bahati nzuri kwamba kuna magari manne yako pale, na bahati nzuri kuna ndugu yangu profesa ametoa pale nani, Profesa Nyaongo katoa magari matatu ambayo itatoka Dar es Salaam kwenda Morogoro na kurudi bure. Yaani kazi yao ni kwenda kunishangilia na kurudi. Kwa maana mimi namshukuru sana, ila nataka nimwambie promoter mwandaji, waamuzi wawe fair. Waamuzi siku zote ndio wanatu, hata mabondia, kuna mabondia ungekuwa kwenye clip za ngumi, nani kwenye magrupu ya ngumi, mara nyingi sana wanatoa maneno machafu kwa waamuzi. Watende haki. Nikipigwa waseme Maugo kapigwa kiwalali. Nikimpiga mtu watu, lakini sio kwamba tukienda Morogoro unakuta majaji wanasema pale tungetokaje? Kwa sababu ya ulinzi unakuwa ni mdogo. Mlinzi ana nani, wale majaji wanaangalia kushoto hivi hakuna askari na huku. Wanaamua kumpa yule aliyepigwa ili atoke salama.
Imekuwa ndondo.
Kama Ndondo Cup zile ambazo unakuta mtu huko na chupa. Naomba tu kwamba promoter hakikishe kwamba ulinzi upo na wale waamuzi watende haki. Nikipigwa, kwa sababu katika ngumi kuna kushindwa na draw. Mimi ndio maana siwezi nikalalamika kama nikipigwa, lakini nisipotendewa haki, nadhani kama game yangu na Francis Cheka ulikuwepo Morogoro. Dakika za mwisho wanasema kwamba kashinda kwa pointi moja, lakini baadaye unakaa na wale viongozi anakuambia kwamba pale ningetokaje. Ulinzi kweli ulikuwa haupo huko ulingoni pale, unarushiwa nini chupa, wanarusha kila kitu. Kwa maana mimi ningeomba promoter na uongozi wa ngumi, kwa sababu kuna mabadiliko, wajitahidi kutenda haki. Isitokee sintofahamu kwamba 1 2 3 imekuwa.
Mwakola bado nimekusikia kitu chako hapa na najua na Maugo naye wapo katika hilo hilo. Wewe unasema kwamba wewe hutaki singeli nini vigoma goma. Nasikia kuna watu wanapuliza siku ile. Yaani ile siku watu huwa wanapuliza. Au ndio unaogopa nini watu watapuliza?
Mi bwana, mi vitu kama hivyo ndugu yangu sina. Mimi naamini kwanza, unajua nini? Mimi naamini mazoezi. Yaani kama naamini nimetrain mazoezi vizuri, basi najua nitafanya vizuri.
Kwa hiyo uogopi kupuliza?
Mambo ya kupuliza mimi sipo kabisa huko.
Hamna hivi vitu huko.
Vipo lakini mimi si, bali sijui kabisa. Na hata vipo nasikia tu lakini sijui kuviona.
Mada.
Yeah.
Yaani mzee, hivi vitu havipo. Hem tuambiane ukweli hapa.
Unajua Uwesu ulikuwepo juzi nani pale uwanja wa Taifa? Uliona kilichotokea kati ya Kiduku na Durambabe?
Mimi sijaona, mimi nilikuwa natangaza.
Sasa wewe ulikuwa unatangaza, sisi tunaweza tukasema sisi ndio tulikuwa kamati ya ufundi, basi tuseme waonaji. Alafu na bahati nzuri Kiduku ni rafiki yangu, ni bondia mwenzangu, Durambabe bondia mwenzangu. Uliona pale kilichotokea, nani atangulie? Kila mmoja bwana, haiwezekani, haiwezekani. Oh, mara mtu kapuliza, haya wakamwambia Twaha Kiduku ingia, akasema nimeshapulizwa kitu pale, ni mtu katoka Zanzibar, nikipita pale nitapigwa raundi ya 4 nitakufa. Apite mwenyeji, mwenyeji hataki. Sasa vurugu ikatokea pale, mkuu wa mkoa naye anataka kesha aamke aendelee na mambo yake. Ndani ya saa 1:30 mabondia hawataki kuingia. Kitu gani kifanyike? Haya, mganga wa kienyeji akasema bondia wangu abebwe ila asikanyage nani asikanyage chini, kwamba dawa zimewekwa pale. Lakini siku ya kick wanaita nini, kufa kwa nyani, miti yote teleza.
Miti yote
Ndivyo ilivyotokea. Kwa maana mambo haya yapo, amini usiamini, sio mchezo wa ngumi, sio riadha, sio kila kitu. Kuna mambo hayo sisi tunakutana nao, kwa sababu mimi nimecheza michezo mengi. Nimecheza Russia, si wanasema kwamba wazungu hawana uchawi. Unakuta ilizi kama mkono wa mtu. Hivyo vitu
Bwana Mada bwana, acha mambo, umepigwa tujejiandaa bwana. Ilizi inatoka wapi?
kujiandaa unajiandaa. Hivyo vitu imani ipo. Kuna nini waga nani, naangalia Azam mambo ya filamu ziza nani za wenzetu Uturuki. Napenda sana kuangalia. Hadi mtoto wangu ana miaka 2, ukimwambia kipindi gani kina nani gani naingia anajua.
Ameongea Sultan sio?
Wakina Sultan walikuwa kuna vitu wanaamini. Sasa kama wenzetu wa wazungu wanaamini hivyo, kwa nini sisi wa Afrika si ndio zetu? Ingawa mimi kama mimi nategemea kwanza Mwenyezi Mungu. Na ndio maana saa zingine unaweza kukutana na kitu ngumi inakuja, unaweza kaona kwamba huu ni tofali au ni ngumi yenyewe. Kumbe ni mazingaombwe tu umefanyiwa. Kwa maana mimi naamini kwamba mambo haya yapo.
Makola, hem ngoja. Kwa hiyo ina maana yule mtu wa Mlimani City pale Azikuwa ngumi zile. Yule aliona njiwa na akastaafu ngumi tena na kambagala na umefanya naye sparring.
Bwana, yule kwanza kaoneka, yule sio mtoto wa Mbagala, yule amekuja kutuzalisha na Mbagala yetu.
Kaoneka ndio. Kaoneka. Ah, hapana, umepiga naye sparring bwana.
Unasikia? Sikiliza.
Tena vizuri umekuja hapa.
Nisikilize.
Nakusikiliza.
Yule sio mtoto wa Mbagala. Yaani wenye Mbagala yetu kama mimi na kuna ndugu wadogo zangu kana Salem Kalekwa, kana Mohamed Kashinde walioko nyuma yangu, wale ndio wenye Mbagala yetu sisi. Yule sio mtoto wa Mbagala. Yule alitumwa na Spadia aje kutuchafulia sie Mbagala yetu.
Sawa, lakini anasema kaona njiwa, kaona nini sijui nini. Wewe unaijua ngumi. Kweli vitu hivyo vilikuwa vya kinani nani?
Sasa njiwa bwana, njiwa atoke wapi juu ya ringi? Yule kapigwa kwa uwezo wake mdogo.
Ila upande wa nani, upande wa Kaoneka, kusema kweli hata ukigugu hapo utakuta michezo mingi amepigwa kuliko alizoshinda. Ingawa alishawahi kumpiga nani Mwakinyo.
Mwanzoni pale.
Mwanzoni alishawahi kumpiga Mwakinyo zamani, alikuwa anafanya vizuri kwa sababu unaweza ukakuta kama bondia kaka yetu ndugu yetu nani Mberwa kampiga nadhani mara 4 au mara 6. Ye ni bondia ambao ukitaka kutengeneza rekodi, yeye hata ukimpa shilingi 200,000 100,000, nina uhakika pale alienda kuchukua hela. Hakuona nyani wala hakuona kichura.
Kwa sababu pale ngumi hajapigwa pale.
Hakupigwa ngumi.
Mbona sura itoka imevimba sasa mwishoni?
Hajapigwa ngumi, hajaguswa. Yaani yule kapiga jabu, kidunda kampiga ile right, kashuka bega. Vipi bwana, huyo sasa.
Sasa kwa hiyo wewe unategemea mpinzani wako unapigana naye yuko vizuri, sio kutengeneza rekodi.
Bwana, kwanza mimi na historia sijawahi kutengenezewa rekodi. Yaani mimi rekodi za kutengenezewa toka nimeanza ngumi mimi sijawahi kutengenezewa rekodi. Mimi nakutana vigongo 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 hadi hapa. Na kigongo cha kwanza mimi kunipa huyu babangu Kaike. Huyu bado nipange mechi ngumu, mimi na mechi 4, yeye kanipa na mechi na bondia mwenye mechi 17 kipindi hiko yeye yupo katika moto.
Nani wewe ulikutana?
Said Mbelwa.
Wewe pigana Afghanistan peke yake?
Huyo huyo.
Kwenye mizinga kule.
Bwana sio poa. Unaona? Kwa hiyo mechi zangu zote ninazocheza sio za kutengenezewa. Mimi naamini mazoezi kwa sababu nikifanya mazoezi najua sasa hivi mimi niko fiti.
Okay.
Alafu kama sio siko fiti na mechi sitaki kuicheza, mimi siwezi kukombesha bwana mimi mechi yako sichezi basi. Unajua siko fiti sitaki. Yaani nipanizalilike nyumbani.
Hutaki kualika.
Mimi nataka tupigane, ukinipiga mimi nipigwe na nikishinda nishinde kihalali. Juzi umeona pale mbele ya mheshimiwa mwaka jana pale uwanja wa Uhuru nacheza na Ibe Mtamba. Tumepewa mechi kama hivi nilivyopewa mechi hapa, yani miezi miwili nijiandae. Kwa hiyo pale una vigezo vya kusingizia sijui namuona njiwa, sijui namuona mende. Mimi naamini mazoezi kwa sababu kama nifanya mazoezi niko fiti, tutapigana tunashana uwezo. Ukinipiga nimepigwa, nikikupiga basi.
Ilikuwa game ya utangulizi ya Kitina Mpeji eh? Au ilikuwa ya Ibrahim Class?
Ilikuwa Ibrahim Class na nani South Africa.
Pale ulikuwa bado pumzi haijakubali pale.
Ni pale yenyewe kwanza mimi nilikuwa nataka niendelee tu. Kwa sababu sio nifanye mazoezi niko fiti. Natembea na score, napiga na yeye namkataa yeye.
Waugo.
Yeah.
Mdogo wenu anapigana. Tuone tu katika ukweli kwamba pamoja na huku mnapoamua kwanza kuwakomoa kurudi kule, lakini Cosmas anapigana katika pambano hili. Na kati ya mabondia ambao wanahesabika kwamba katika nchi ambao mabondia wanapigana amateur kabla ya kwenda katika professional na wanacheza vizuri sana ni Malawi. Anacheza na Phil huyu ambaye maskani yake iko South Africa kule. Nini ambacho sasa anatakiwa Cheka ajiandae nacho?
Kwanza inatakiwa tumjenge kisaikolojia kwamba boxer anayecheza naye ni boxer wa aina gani. Na bahati nzuri mimi nakaa naye na namshauri, nampa ushauri kama mdogo wangu, na hakuna si mjua Francis nani Cosmas Cheka uchezaji wake. Mimi ninaamini kwamba atafanya vizuri kwa sababu kwanza game anacheza nyumbani na bahati nzuri anacheza Morogoro, sehemu nahisi sehemu ambapo amekaa muda mrefu na ana uzoefu. Nina uhakika kwamba Cosmas Cheka amekaa Morogoro kuliko kukaa kwake Dar es Salaam. Kwa maana hiyo najua sisi wa Tanzania tumpe support aweze kuchukua ubingwa kama huu. Kitu ambacho nimemuona yule bondia, nilikuwa najitahidi kumwangalia kwenye YouTube, ni bondia ambaye anapiga body punch hizi za mbavu.
Mbavu ndogo au kubwa?
Mbavu hizi. Kwa maana hiyo ajitahidi sana afanye mazoezi ya mbavu. Kwa sababu Cosmas unajua ni boxer ambaye anatembea ni boxer ambaye anajua kutembea. Boxer ambaye ana footwork ni rahisi sana kumpiga boxer manuva ambaye ana nani, kwa sababu atakuwa na amweke mbali, asimweke karibu. Na boxer anapiga mbavu lazima akae na boxer karibu, kwa sababu mbavu lazima upige ngumi za karibu. Lakini kwa sababu Cosmas anatembea, Cosmas hajui kupiga uppercut vizuri au lakini ana uwezo ngumi zake kunyoka.
Sasa ninampa 80% ya ushindi, nina uhakika atamshinda huyu boxer kutoka Malawi.
Maokola nini Cosmas sasa hivi anaangalia nyumbani?
Hapo kwanza kikubwa Watanzania wote tu upande wa ndugu yetu Cosmas. Afanye vizuri na hizi siku zilizobaki, kama ametrain mazoezi ya kutosha, hizi siku zilizobaki endelee tu mazoezi ya kujenga basi. Kwa sababu kama bondia huna nguvu, huna punch ya kufanya chochote pale ulingoni. Mtu lazima ukimpiga chuma anajua na nimekutana na kitu.
Kitu kinaita.
Kwa hizi siku zilizobaki afanye mazoezi ya kurelax, kama mazoezi magumu amefanya siku za nyuma zilizopita, sasa hivi ana relax tu. Na sio kama ndugu yangu Maugo. Maugo hajaanza mazoezi.
Hivi?
Hajaanza mazoezi Maugo. Leo.
Wala mpaka kengele inagonga.
Hadi kikaenda kwa
Unajua kuna dalili ya uoga. Unajua siku zote mimi nawaambiaje, boxer sio kwamba lazima ufanye mazoezi sana ndio ujijenga, hapana. Mimi ukae kujua kwamba mimi nilikuwa mwanajeshi na nimesomea mambo ya physical. Jeshini kuna kitu tunaita PT. Kwa maana hiyo mimi najijua kwamba naweza kwanza mimi nikimsimamia mtu nina uwezo wa kumtengeneza mtu kuliko mimi nikijisimamia mimi mwenyewe. Ndio maana kocha wangu ni mke wangu na Mbarukwere na Bokasa. Sasa hivi ndani ya siku tatu leo ndio naanza mazoezi rasmi ndani ya wiki mbili zilizobaki au wiki moja iliyobaki, siku zilizobaki inanitosha kabisa, kwa sababu boxer ninaenda kucheza naye mdomo wake ndio umemponza. Kwa sababu ningefanya mazoezi miezi miwili mitatu nadhani ningekuwa kifo ndani ya raundi ya kwanza ya pili. Bora niende nikavunje vunje shingo mbavu kuliko kufanya mazoezi miaka wewe kwa mfano kama huyu boxer kafanya nani ndugu yangu Maokola miezi mitatu unaenda kucheza na Simba au unaenda kupigana na nyati. Boxer unajiamini, mazoezi ya physical ukiwa nao wiki mbili na kutosha.
Lakini Maugo, wewe ulikuwa wakati ule unasema kwamba wiki yako, mwezi wako wa kwanza uko na papa nyangumi, mwezi wako wa pili uko na chui, sijui unakimbiza nini. Kwa hiyo Maokola anasema miezi mingapi anajiandaa. Wewe ulikuwa mbona ulikuwa unafanya miezi hiyo yote minne?
Wakati ule unajua ngumi ya sasa hivi, kusema ukweli, sasa hivi unakuta Watanzania wanataka ngumi, wapigaji wa ngumi hamna. Yaani ni wa kuhesabu. Yaani juzi nilikuwa naangalia boxer ambao kidogo juzi kwenye pambano ile kuanzia Mlimani City pale hakuna ngumi ambayo labda Kidunda pamoja na kwamba Kidunda hiyo boxer kama Kidunda alikuwa anaenda kutengeneza rekodi, hakuenda ngumi ilivyokuwa inarushwa, unaona hapa ngumi inarushwa, lakini ngumi zilizobaki nilikuwa naona ni sparring tu. Angalia ngumi wakati mimi nacheza na Cheka au Kalama Nyirawila au nacheza na Rashidi Matumla, ulingo wenyewe unalia kwamba leo nani, yani unakanyaga ulingo, ulingo mwenyewe hautaki Maugo apande ulingoni kwa sababu maumivu anasikia, yani unakanyaga ulingo linasikia maumivu. Lakini sasa hivi boxer wanacheza ngumi hamna kitu.
Maokola anazo panchi zake kweli ziko hivyo au anatamba tu Maugo kwa wale ambao hawajamuona?
Huyu Maugo utamweza. Huyu ni blaza wangu, nimeenda naye Urusi huyu. Namjua vizuri.
Alikaa dakika ngapi?
Hiyo sasa siri ya kambi.
Hapo mnatuambia Maokola, wewe ulikaa chini, wewe ulikaa chini.
Atoboe siri ya kambi.
Tunajua, kwani hatujui kwamba mlikaa saa ngapi?
Atoboe siri ya kambi si hapa.
Siri ya kambi wewe tunajua mlikaa raundi ya ngapi?
Kuna kitu Watanzania, amini usiamini, Watanzania wanajua ngumi sasa hivi. Yani Watanzania kwa sababu unajua sasa hivi Azam imesababisha watu wanaona ngumi.
Sana.
Ngumi. Yani sasa hivi unakuta Watanzania wanataka waone ngumi. Media wanatangaza ngumi. Lakini ngumi ambayo tulikuwa tunaongelea hata wakati ule unaongelea maboksa kama wakina Rashidi, Maneno Swad, nani huyu wakina Kalama Nyirawila, nani wakina Marwa.
Na Kalama.
Yani kama ndio ingekuwa kama sasa hivi, amini usiamini.
Bwana, mbona maneno swali alishawahi kutoka ulingoni wakati anapiga anasema ameona sijui vitu gani apigana Matumla.
Lakini kupigana jinsi walivyokuwa wanapigana unajua kabisa kwamba boxer
Si kama Maokola, si kama nani alivyotoka nani?
Kaoneka.
Kaoneka. Si maneno kashatoka mara mbili kwa Matumla, anasema mdogo wake amezuiliwa mlangoni.
unajua Kaoneka, ukiangalia rekodi yake inaonyesha kwamba ana mapambano zaidi ya 40, lakini alizoshinda ni mapambano 4 au 5.
Mimi nitaambia Kaoneka apigane na wewe.
Sasa
Unaongea kwa sababu ile, lakini akijitrain naye anakupiga wewe.
yule unajua mzaliwa hapa, usitaki mimi nisikae Dar es Salaam kwa sababu nitafanya kitu kibaya.
Baba Maokola, huyu Maugo huyu kweli anaweza kapigana Kaoneka?
Poa. Inaweza kutokea lolote kwa sababu hizi sio ngumi bwana. Ngumi unajua hazina mwenyewe. Yaani ngumi hazina ngumi, ukitrain mazoezi ukiwa fiti basi lolote linatokea.
Azina mwenyewe. Bwana wewe na Kidunda sasa hivi unaweza kukubali kupigana naye?
Kutokana na rekodi yake siwezi kucheza naye. Ila akiongeza rekodi kwa sababu bondia ndiye hata
Afikisha paka ngapi?
Bondia ukishakuwa katika 300 bora haupo, 10 bora haupo, alafu uje kupigana mimi katika 10 bora mimi nitakubali?
Kwa nini mnaogopa? Unawekewa dau Kidunda atakupigana na wewe. Ukiwekewa M10.
Hapo sasa hapo. Sasa Nataka tukae pembeni. Hela sio ipo. Tunakaa pembeni tunaongea.
Unajua kuna hela ya hospitali hapo. Usije na wewe ukaanza kuongea kwamba umeona kunguru sasa. Mwenzako anaje?
Da bro, mimi nilikuwa na mechi kwanza, mimi sikiliza, mimi na siri moja, mimi sivuti, mimi sio, mimi mwili wangu hamna chemical yoyote ninayoingiza. Ushaelewa?
Unacheka nini?
Kwa hiyo mimi yani naamini kabisa, mimi naamini mazoezi.
Umemuuliza swali kwamba uko tayari kucheza, akasema yuko tayari, lakini aliposikia milioni 10 akasema tuko tayari kukaa mezani.
Tukae mezani tukae tuongee. Mimi sio kwanza, mimi sichagui bondia. Mimi sichagui bondia.
Kusema kweli leo hii mimi kucheza boxer na mtu ambao hata kwenye 500 bora hayumo, alafu wewe ucheze naye wewe uko kwenye 200 100, unajidhalilisha.
Hayupo. Wa nini sasa?
Kupigwa ni jambo la kawaida. Kwa mfano mimi naanza professional, nilicheza na Hussein Chiwa. Wakati Hussein Chiwa ni namba 1 Tanzania nadhani. No, Rashid Matumla, alafu Cheka, alafu Hussein Chiwa na nani, Liston Chiwa.
Liston Chiwa, Liston marehemu.
Mimi nikatoka pale nikampiga Chiwa mara kwanza. Akasema kwamba hakujiandaa vizuri. Sasa ya pili ndo nikampiga nusu kufa.
Bwana mimi hiyo naikataa, hiyo nilikuwepo. Wewe si ulikuwa na Shomari Kimbao?
Kwani nimempiga mara ngapi?
Si ndio aliyevutwa mguu ile?
Licha kuvuta, sio walimuokoa.
Na, kwa nini wewe kwenye kona yako sasa ilikuwa Shomari Kimbao?
Kwa sababu kuanzia
Yaani ile sitaisahau. Ile wala huwezi kunidanganya.
sasa ngoja nikwambie kilichotokea pale.
Maana Maugo ulikuwa unaenda kukaa kwenye kona pale. Yaani umeingia.
Nilimpiga ngumi 20 na kwa sababu ndio maana waamuzi wa Ulaya wana akili. Ukimshambulia mtu zaidi ya ngumi 6 hajajibu, wanakata pambano.
Unabisha pambano.
Lakini wakati ule kulikuwa na ugomvi wa Shomari Kimbao na Mrundwa. Mrundwa anataka nipigwe, Shomari Kimbao anataka nishinde. Yule bondia nimempiga, saa zingine analewa mpaka unamuonea huruma, huyu jamaa anaenda kuua. Lakini baada ya kumpiga ngumi 26 mfululizo, sijajua kwamba Shomari aliachaje kona yake, akaenda kumvuta kumuokoa. Na toka siku hiyo.
Wewe Mwakolo uliangalia hiyo ngumi.
Kipindi mimi nilikuwa niko mdogo dogo sana. Alafu jua mimi kitambo yani muda mrefu niko dogo dogo. Ilikuwa sana naenda sana South Africa.
Maskani harakati. Bwana Maugo, hiyo Maugo ataibisha leo.
Harakati.
Mimi niko hapa mbele hapa. Maana yake nilimwona Shomari Maugo kapiga. Sasa Shomari anajua kwamba marehemu alikuwa na staili yake moja, kwamba anakupisha uingie kwenye kona. Shomari alivyoona ile ngoma nini, akavuta ule mguu yani. Analijua vizuri Maugo ile. Lakini Azam TV imebadilisha sana ule uhuni kwenye ngumi.
Hapa nani?
Azam TV.
Azam kiboko. Azam kiboko. Yaani hata ukitema mate
Wewe ulishangaa kwamba kwa nini Chiwa anadondoka wakati yani umesha
yule jamaa unajua kwanza kuanzia raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka raundi ya 8.
msugwe.
Yaani saa zingine mpaka nilikuwa namuonea huruma kwa sababu analewa, unajua kwamba huyu anataka kudondoka lakini bado yumo tu. Sasa nilipocheza na Maneno Sword pale wapi?
PTA.
Nilicheza naye nadhani Kariakoo. Unajua kwanza sura ya Maneno Sword, sura yake kwanza ni pigo tosha yani. Kama hauna macho mazuri unaweza kupigwa kwa sura. Wewe kama sura pengo ile unataka kucheza naye, lazima uwe mvumilivu, uwe na roho ngumu. Lakini nilikuwa nampiga Maneno Sword mpaka mkono unavimba, unasema kwamba huyu jamaa sintaua. Unajua kama wewe baada nakuja, yani kila saa yumo tu.
Bado anakuja tu lakini.
Sasa nilikuwa naangalia kushoto kulia hivi nitokee wapi kwa sababu mimi nitaua. Na hii kwao ni hapa Maugo na mimi kwa Kariakoo hapa ndio mimi nakaa huko, nitatokaje? Kwa maana hiyo kuna mabondia wengine brother. Yaani unaweza kukuta mtu nani mshabiki anaamua tu bora mvute tu liwalo na liwe. Kwa sababu pambano liishe kwa sababu unataka kuua mtu.
Mapambano liishe. Alafu achoke.
Unajua baadaye baada ya kumaliza pambano niliangalia uso wa Maneno Sword. Yaani bora ile nani bomu ya nani ambayo ilianguka Hiroshima inaitwaje?
Ndio Hiroshima la Japan
Ile ya Hiroshima ile. Yaani uso ulivyovimba, yani bora angepigwa na ile bomu ya Hiroshima kuliko ngumi zile.
Haya bwana, tuna moja la mwisho la kumalizia kwako kwa kamera yako hiyo hapo kwa kuhusiana na ngumi ya uwanja wa Jamhuri.
Uwanja wa Jamhuri tarehe 13 mwezi wa 9, ni mwezi huu. Mimi nilikuwa naomba tu mashabiki waje kwa wingi, waje kuangalia ngumi zetu na hii East Africa, Kenya, Uganda na nchi zingine jirani wanayetazama kupitia Azam TV wawe tayari tarehe 13 kuangalia nini ninachokifanya pale ndani ya uwanja wa Jamhuri. King
Madam Maugo.
Yeah.
Blood the Killer, bondia msafi Tanzania.
Bondia?
Msafi Tanzania.
Utasababisha mimi nikimbie Tanzania hapa katika mabondia wote miaka yote nani ameshawahi kuwa msafi kuliko Maugo?
Ai.
Jamani naongea peni.
Unavaa suti, una
Angalia hata tulivyo hapa. Angalia tu tulivyo. Nani msafi hapa? Bondia. Alafu handsome boy.
Wale tukutane tarehe 13 bwana Morogoro.
Ninachotaka kuambia Watanzania kwa ujumla, mashabiki wangu na Watanzania kwa ujumla, karibuni Mkoa wa Morogoro pale katika uwanja wa Jamhuri. Njoeni muone King Mada Maugo, mbunge mtarajiwa wa Rodi 2025. Sio sasa hivi, safari nimewaachia wengine. Kwa maana nataka niwaambie Watanzania, Mada Maugo nimekuja kivingine, nakaribisha sana siku ya tarehe 13, njoeni Morogoro muone nitakavyomchakaza huyu bondia ambaye anaitwa Jerani. Naomba hata mke wake siku hiyo aje na dawa za kienyeji, baada ya kumpiga shingo ikimuma awe anamkandia kandia.
Naam, bila shaka mmeweza kusikia majigambo hayo kutoka kwa Ibrahim Maokola, yeye akiitetea Mbagala baada ya lile pambano lililokwisha, lakini pia Mada Maugo akitetea kanda ya Ziwa, wakizungumza mengi tu kuhusiana na ngumi na mabadiliko ya ngumi ambayo yapo. Majigambo yamekwisha, ilichobakia ni kupima uzito, face off, alafu ngumi uwanjani. Je, ni nani ataibuka mshindi? Hayo tutayaona tukiwa live kupitia Azam TV tarehe 13. Ni mapambano machache kabisa, hautakesha mpaka siku ya pili, bali utaona ndondi juu ya ndondi. Na wanasema kwamba KO zitakuwa nyingi, lakini kwa sisi yetu ni macho, tutaangalia au kushuhudia yale ambayo yanajitokeza. Kwa niaba ya wenzangu wote ambao tuko nao hapa, nikizungumza na Maokola pamoja na Mada Maugo, mimi ni Patrick Nyembela nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vijavyo. Kumbuka kwamba hii ni Wednesday Night Live. Tukutane tena wiki ijayo.